Magomvi, utapeli tapeli, umeisha eh? Basi ukiwa mtu mwanana, muungwana, unampenda Mungu, unaufurahisha moyo wa Mungu na unawapenda watu, basi Mungu atawapokonya maadui zako walivyovichukua, walivyokunyang'anya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kitabu hapa, anasema hivi: Bwana atawapokonya vyote na atawavunja mataya yao. Kwa nini leo tuzungumzie Bwana awapokonye walivyokunyang'anya? Tunapokaribia kumaliza mwaka, kuna vita ya kutaka wewe usifike kwenye hatima yako wala usifikie malengo yako mwisho wa mwaka. Kuna vita kubwa sana ya kukuvunja moyo na kukukatisha tamaa ili ndoto zako zisifikiwe. Kuna wale watakaosema juu yako kwamba tutaona, kuna watakaosema ngoja tuone kama atafanikiwa. Kuna wengine watabeza kile unachofanya. Kuna wengine watadhihaki yale ambayo umeanzisha kuyafanya. Wengine watabetua midomo kwa ajili ya yale unayowaambia kwamba nitafanya au unafanya. Kuna wengine watakudharau. Kuna wengine watasema, wacha waseme. Bwana atawapokonya vile walivyo kunyang'anya. Kuna wakati unaweza ukaona kama Mungu hatendi. Unaweza ukaona wengine wamepiga mbio wamekuzidi. Wengine wamempa nini Mungu, ukawa na maswali mengi kama leo tunavyojiuliza. Mbona wengine wanashuhudia lakini mimi sina hata ushuhuda mmoja? Leo Bwana atakupa ushuhuda. Bwana atakupa ushuhuda. Mimi naamini Mungu tuliye naye hawezi kuacha kutenda, kwa kuwa tumekubali kumwelekezea mioyo yetu, tumekubali kutoa nguvu zetu kwa ajili ya Mungu, tumekubali kutoa mali zetu, tumekubali kutoa maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Na tunapomheshimu Mungu kwa vile ambavyo ametukabidhi, ametupa, ametubariki kwavyo, tunaufurahisha moyo wa Mungu kuonyesha kwamba sisi tunamtegemea Mungu katika kila mapito, kila njia ambazo tunaziendea. Bwana atawapokonya wale waliokunyang'anya vitu vyako, waliokuchelewesha, waliokuzuia, waliokusema, waliokuvunja moyo, waliosema hatazaa, waliosema ngoja tuone kama wataendelea kuishi pamoja, ambao walikuwa wanakupigia mahesabu. Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu yuko tayari kutenda jambo jipya asubuhi ya leo ili akudhihirishie kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu awezaye kubadilisha vile ambavyo wanadamu walivisema au walivikusudia. Waanguke, ushindwe, wacheke, wafurahi. Waliokudharau watakupigia saluti muda sio mchache, na waliosema hatafanikiwa watasema hakika Mungu aliye naye huyu ni Mungu mkuu sana. Na tunataka kumwona Mungu mkuu sana katika wakati huu tunapokaribia kumaliza mwaka. Wakati wengine wanajiandaa kwa ajili ya sherehe za Krismasi, sisi tunajiandaa kwa sababu ya ushindi tulionao ambao tayari tumeupata, ili tuone utukufu mwingi. Tunataka kuona utukufu mwingi kwenye maisha yetu kwa vile ambavyo tumevipanga kuvifanya au kuvitekeleza. Kuna watu ambao watakuzuia ili usiende.
Usifanye. Watakuambia hiki hakiwezekani, sema inawezekana kwake aaminie. Na leo kwa kuwa unamwamini Yesu ambaye anaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia, yuko tayari kufanya. Kuna watu wamekuvunja moyo, usikubali kuvunjwa moyo na mtu yeyote. Kuna watu watakuogopesha kwa sababu mazingira hayaruhusu. Kuna watu watakuogopesha kwa sababu hali inatabiri kitu kilicho kinyume na yale matarajio yako. Lakini Mungu anasema watu wangu wataishi kwa imani, na wale wanaoishi kwa imani ndio Mungu anaopendezwa nao. Haleluya! Kipindi hiki ni kipindi kigumu sana, niwaambie wana wa Mungu. Kuna mahali alisema usifurahie ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Mwambie adui yako usifurahi kwa sababu leo sina mtaji, leo sina kazi, leo sina mtoto, leo sina kitu, lakini Mungu anasema nitasimama tena. Kuna watu wanaenda kusimamishwa tena, kuna watu wanaenda kuinuliwa tena, kuna watu wanaenda kukumbukwa tena, kuna watu wanaenda kuanza hatua mpya kwa nguvu zote. Na ndio maana tuna mwaka wa spidi na viwango, ili kudhihirisha kwamba Mungu wetu sio Mungu wa kawaida. Mungu wetu sio mwanadamu anayesema uongo. Mungu wetu sio mtu anayesema uongo. Mungu wetu hajuti kwa sababu alikuumba wewe, alikuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, ili apate kujidhihirisha kwamba anakupenda. Alitupenda upendo, maana alimleta Yesu, na alipomleta Yesu duniani akasema imekwisha. Tazama wote walioniamini niliwafanya kuwa watoto wangu. Na kwa kuwa wewe leo ni mtoto wa Mungu, kubali kutembea as a royal prince, as a royal princess. Wewe sio mtu wa kawaida tena, maana maisha yako na historia yako vinaenda kubadilishwa. Yuko Mungu mahali hapa awezaye kufanya mambo yote yasiyowezekana kwa mwanadamu, na hakuna gumu lolote la kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Watasema sema, waache waseme. Na kuna watu wanakuundia mikakati kukuangusha. Ndio maana Mungu anaenda kuwapokonya vile ambavyo wanataka kukunyang'anya wewe. Kuna watu hapa walinifungia siku 900 nife, sikufa, lakini cha moto nilikiona. Usije ukafikiri maombi yako na madua zao hazikufanya kazi. Nilikutana na majanga, nilikutana na hasara, na hatimaye nilisema mimi nirudi Dar es Salaam nikaendelee na maisha mengine, kwa sababu mji ninao, watoto ninao, kazi ninaweza nikafanya, niache hii kazi. Lakini Mungu akasema usiogope, niko pamoja nawe, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, hayatakugharikisha. Wewe hata kama unapita kwenye jaribu lolote sasa, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Usikate tamaa, usivunjike moyo kwa sababu ya maneno yao wanayoyasema. Ngoja tuone mwaka huu kama atafika. Utafika. Sema nitafika, sema nitafika, sema nitafanikiwa, sema nitatoboa, sema nimeshinda, tena nitauona utukufu wa Bwana. Msiba wako Mungu anaujua, machozi yako Kuna mahali Ayubu alisema, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza, nami nalizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Huyo ndio baba anayefanya kinyume na matarajio ya waliokusema, matarajio ya maadui zako, matarajio ya watesi wako, matarajio ya wale wanaokaa pembeni, wafariji wataabishao, wanaocheka juu ya hali yako, wanaosema ngoja tuone. Mimi ninashangaa sana nyakati za mwisho hizi, nyakati za mwisho watu wameshuka sana viwango vyao vya kumcha Mungu. Usishushe kiwango chako cha kumcha Mungu, mche Mungu nakwambia. Mpende Mungu nakwambia. Mtafute Mungu nakwambia. Mfurahishe moyo wa Mungu nakwambia. Usishushe kiwango chako cha imani. Wenye haki wangu wataishi kwa imani, roho zao zikisitasita, na mimi sitakuwa na furaha nao. Mungu hayuko tayari kuwa na furaha na mtu ambaye anasitasita kwenye imani. Hiki ni kipindi cha kuonyesha imani thabiti kwa Mungu, kwamba lazima nishinde, lazima ndoto zangu zitimie, lazima maono yangu yatimie. Na mbeba maono hafi. Kama wewe una maono utakufa. Neno la Mungu linasema without vision people perish. Watu bila maono watu huangamia, watu hupotea. Kwa nini upotee katika wakati wa mwisho? Na yuko Yesu ambaye anasema nitakushika mkono wangu wa kuume na nitakuongoza na kukuelekeza katika njia ikupasayo, kwa kuwa yeye ndiye akufundishaye upate faida. Na leo utapata faida kwa sababu umeambiwa neno la kukutia moyo ili uendelee kumwamini Yesu. Haleluya! Mwamini Baba. Huyu baba ambaye amenileta hapa sio mtu wa kawaida. Ungekuwa umezama rohoni, Mungu akakuonyesha jinsi malaika walivyo. Hawana sura ya kibinadamu. Ngoja nikwambie, malaika hana sura kama mtu. Malaika hana sura kama ya kwako. Havai nguo kama tunazovaa. Haya ya, ngoja nikwambie, malaika tu mwenyewe anatisha. Malaika wanatisha. Malaika wanasema, malaika wanafanyaje? Ukionyeshwa jinsi malaika walivyo, huyo malaika Mikaeli, Gabrieli, sijui Rafaeli, sijui wanatisha. Sasa kama wanatisha, Mungu anafananaje? Mungu anatisha na utisho wake unatisha kama nini? Nataka nikwambie kipindi hiki, hebu muogope huyo anayetisha. Yuko tayari kuwazamisha wanaokutisha, na anajua vipo vinavyotisha. Yuko anayeogopesha kuliko anavyoogopesha. Yuko ambaye atawanyamazisha wanaokuogopesha. Bwana anatisha kama nini, na uwepo wake unatisha kama nini. Hebu mshike huyu Bwana katika nyakati hizi za mwisho. Hebu tumia muda wako mzuri wa kutafakari juu ya wema na uzuri wake, jinsi ambavyo amekutetea, amekupigania. Kuna wengine watakuacha, lakini yeye hatakuacha. Kuna wengine watakukataa, lakini yeye hatakukataa. Yuko tayari, yuko tayari kubadilisha historia yako leo, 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 sema leo. Nataka nikwambie Mungu anatisha. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi tusingekuwepo. Ni mashimo mangapi watu wameyachimba? Ni sumu ngapi watu wameziweka? Ni mishale mingapi wamerusha? Ni maneno mangapi watu wamesema? Ni uadui ngapi wameufanya? Wengi, mengi, mengi, mengi. Kuna mtu ameandika nyuma ya gari, machoni kama watu, kumbe sio. Ni kweli, sio kweli? Sasa fikiria, machoni kama watu, kumbe sio.
Haleluya. Kanisa, kwa kuwa yeye amesema hivi, nalikuwa baba kwa muhitaji. Baba, unajua muhitaji ni mtu ambaye amepungukiwa na vitu, mahitaji yake ya muhimu ya kujikimu, ndio maana anaitwa muhitaji. Mahali fulani Daudi akasema mimi ni maskini na muhitaji. Sasa anajiuliza, Daudi ni mfalme alafu ni tajiri, lakini bado anajiona maskini na muhitaji, lakini anahitaji mkono wa Mungu muinue. Mkono wa Mungu ufanyeje? Si kwa sababu tunavyo, lakini tunahitaji uwezesho. Bwana akuwezeshe katika vile unavyofanya. Bwana azitimilize nadhiri zako. Bwana ayatimilize maono yako. Bwana aitimilize ndoto yako. Usije ukafia njiani. Usije ukafia njiani. Unajua, ngoja nikwambie, maadui zako wakikuona unapiga kelele kwa sababu ya tatizo, umeishashindwa. Lakini adui yako akikuona umenyamaza, alafu wewe huwezi kumjibu katika matukano anayarusha kwako, ukakaa kimya, ukajishughulisha na kile ambacho Mungu amekupa ukifanye. Wewe pambana na kile unachofanya, achana na maneno wanayoyasema. Wewe endelea kusonga mbele. Nimekwambia ukiangalia pembeni unatumbukia shimoni. Sisi tunaendesha magari, usipokuwa makini unakufa. Macho yako yalenge 360 degree. Nyosha mbele. Usiangalie huku na huku. Wewe nyosha. Vinavyotokea pembeni hiyo ni juu yake, halali yako, lakini mbele, na sisi tunamwangalia Yesu mbele, kwa sababu yeye ndiye mtangulizi, mwanzilishi wa chochote tunachofanya. Hatuwezi kufanikiwa kama hayuko mbele yetu. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye yuko upande wetu, hakuna aliye Kunguru wanapita juu na wanaweza wakakuchafua. Siku moja nilikuwa na mradi ninaenda kushughulikia. Nimefika pale Posta Dar es Salaam, niende Ikulu kule, na nilikuwa na appointment na mtu, tunaenda mahali nipate milioni zangu 25 za haraka. Haleluya! Nimevuka tu naingia barabarani, nikasikia kunguru ananidondoshea dudu mabegani. Nimevaa shati nyeupe, kumbe alikuwa chura, ameoza anamla. Kajua Mwemezi anapita na ana mipango ya kwenda kutafuta pesa, ngoja nimsimamishe huyo. Wewe uliwahi kukutana na msiba kama huo? Una mipango yako, lakini kuna kitu kinataka kukuzuia usifike. Usikae unaangalia vilivyokudondokea, wewe endelea kile unachotafuta. Na sisi mwaka huu tumesema ni mwaka wa wenye haki washindao. Lazima tuone ushindi unakamilika, lazima tuile sikukuu, lazima kuwe na shangwe na kelele na vifijo kwenye maisha yetu. Vinywa vyetu vitajaa kelele na furaha. Daudi anaandika pale Zaburi 126. Sasa Bwana alipowarudisha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Tunashangaa, Mungu amewarudishaje watu wetu leo? Mungu amerudishaje urithi wetu? Mungu amerudishaje mateka wetu? Mungu amerudishaje vitu vyetu? Tukawa tunashangaa. Ndipo vinywa vyetu vilivyojaa kelele na shangwe badala ya vilio. Acha kulia. Umelia mwaka jana, umelia mwezi uliopita, kweli umelizwa. Usikubali kulizwa tena. Hiki sio kipindi cha kulia, hiki si kipindi cha kulizwa, hiki ni kipindi cha sikukuu. Maana ya sikukuu ni kumpa Mungu utukufu kwa yale aliyoyafanya na kumwambia Mungu asante, na nitaendelea kukuhimidi wewe, na nitaendelea kukuamini wewe, na nitaendelea kukutukuza wewe, na nitaendelea kukuona.
Bwana anaenda kuwapokonya waliokunyang'anya. Kuna vitu vya kwako lakini viko mikononi mwa adui. Kuna vitu vya kwako lakini viko kwenye mataya yao. Bwana anaenda kuyavunja, Bwana anaenda kuwanyang'anya kwenye meno yao. Kuna watu wameshikilia uhai wa watu hapa. Yaani uhai wako umeshikiliwa na mtu, amekuweka kwenye kifuko, na ndio maana mambo yako hayakai vizuri. Unajua mtu anaweza akatembea na wewe kwenye pochi yake, kwenye wallet yake, unajua? Hujui. Kwani hao waliokupokonya, anaokwenda kuwapokonya walichukua nini? Walichukua saa ngapi? Unajua wakati gani walichukua? Kuna watu wengine hawajielewi, na anaweza akatoka hapa bado akalia, bado akalalamika. Nimekwambia hiki sio kipindi cha kulialia wala kulalamika wala kunung'unikia juu ya maisha unayopitia. Yuko Mungu asiyeshindwa. Yuko Mungu asiyeshindana. Yuko Mungu asiyeshindwa. Yuko Mungu anayetenda. Unajua tunamaliza mwaka huu kiaina. Mwambie jirani yako tunamaliza mwaka huu kiaina. Na watafute marafiki zako waalike kwenye sherehe yetu. Tafuta mtu yeyote tu ambaye alikuwa na mdomo mdogo wa kuongea, mwambie tunaenda kuchinja ng'ombe watatu na mbuzi sijui wangapi, alafu tutakula pamoja na hakutakuwepo na mambo mengi. Ni kula, kunywa, sikukuu, sherehe mpaka tarehe 1. Tunaenda na spidi kubwa sana. Kama ulikuwa hujajenga, nenda katafute kiwanja. Pita tu natafuta kiwanja, sema nataka kiwanja hapa. Kama ulikuwa una nyumba, mwambie nataka nyumba. Sio hii ya kama nyumba, wewe zezeta, hapana. Unatoka hapo kwa imani, unasema nataka nyumba, nataka kiwanja. Wapi? Kama ni Shunu, Hongwa, wapi? Masaki. Ya. Hata gari kama ile unaiona unasema na mimi nitanunua kama hiyo. Nitanunua kama ehe. Kwenye maono yako, ili kitu kitimie lazima ukione alafu ukisemee. Na Mungu anafanyia kazi wazo ulilo nalo linalohusu mafanikio yako. Kama wewe huoni kile unachotaka kufanya, utabaki hivyo hivyo. Na hatutaki kufanya hivyo hivyo, kubaki hivyo hivyo. Mwaka huu tunauendea. Kwa nini wengine wajenge, wewe usijenge? Sema swali, walimpa nini Mungu? Kwa nini wao waliweza, kwa nini wewe usiweze? Kwa nini wao walishindwa, kwa nini wewe ushindwe? Usishindwe kama wao, uweze kama wengine walioweza, na wewe useme na mimi nitaweza, kwa sababu ninaye Mungu mwenye kuweza. Historia ya magonjwa leo isahaulike kwenye maisha yako. Hapa hapatakuwepo mgonjwa wala aliye maiti wala aliyekufa, bali wazima ndio watakao kuwepo. Maana Mungu hatukuzwi na waliokufa, maana Mungu anatukuzwa na walio hai. Liko tumaini kwa wale walioambatana na walio hai. Anasema ni heri mbwa mdogo kuliko simba aliyekufa. Achana na vitu vikubwa, lakini imani yako ndogo itahamisha milima yako. Najua iko milima mbele yako inaweza ikakuzuia, lakini usiangalie ile milima kwa sababu una imani ndogo. Huu mwaka, ngoja nikwambie kwa nini niliposimama hapo mwezi wa 7 nikasema wenye haki washindao uko utukufu. Hakuna mtu ambaye hajapitia kwenye jaribu, hayupo. Kama hujapitia kwenye jaribu, maana yake umeshakufa. Unabisha? Hakuna ambaye hajapitia kwenye maana yake Mungu anataka kupima. Kipimo cha Mungu ni kujaribu imani yako, kuipima imani yako. Kweli huyu mtu ananiamini? Na alipomruhusu Ayubu ili apitie kwenye yale magumu, na akamwambia mwambie Kuna siku moja kwenye msiba huu, kumbe na kwa Momezi wanakufaga. Nasema wanaokufa sio wa kwetu. Nakwambia kabisa, yaani mimi ndio imani yangu. Waliokufa sio wa, hawakuwa wa, na walioondoka sio wa kwetu. Waliopo ndio wa kwetu na wanaokuja ni wa kwetu. Wale wanaoambatana na sisi wenye tumaini, walio na imani, hao ni wa kwetu. Ukiona mtu ameondoka hakuwa wa kwako. Kisicho riziki hakiliki. Ukiona Mungu amekupa mtu na mnakaa pamoja, huyo Mungu kakupa. Kila ambacho hujala sio chako, kila ambacho umekula ndicho chako. Wewe amini tu kwamba mimi Mungu amenipa hiki, kikumbatie kama Mungu anavyokukumbatia. Unajua Mungu anatukumbatia au hujui? Hamjajua. Mungu anafanyaje? Anatukumbatia. Na nimesema hakuna mtu ambaye hajapitia kwenye majaribu hapa. Wangapi hawajapitia? Umeuguliwa. Na lengo la adui akunyang'anye mtoto, lakini ameshindwa kukunyang'anya watoto, ameshindwa kukunyang'anya ndoto zako, ameshindwa kukunyang'anya maono yako, ameshindwa kukunyang'anya mali zako ambazo Mungu amezikusudia. Mimi naamini watu watakuwa na mali nyingi hapa. Hamjajua bado. Yaani ninavyoiona picha halisi ya mwaka kesho. Kuna watu hapa walikuwa wanakaa mbele hapa. Umenitumia message nikaona naumwa mgongo. Watoto wakaniambia niende kuchunguzwa, nikasema bado. Unaenda kufanyaje? Humu si kuna mtu anaitwa Wile. Namkumbuka Wile? Na alipata kazi GGM, yuko GGM. Pingili ilikuwa imesagika. Amefungwa makoseti mgongoni, akienda Dar es Salaam amemfunga kwenye kitanda cha stretcher kwenye ndege. Wanamwambia usikae kwa muda mrefu kwenye kiti. Siku nilipokuwa nahubiri, alikuwa anapenda kukaa mbele. Tuko pale. Anakaa ananiangalia, mzee huyu. Wazungu wameshindwa. Wazungu ndio wameshindwa, lakini Mungu hashindwi. Mimi sitii mguu wangu kwenda Bugando, wala Muhimbili siendi, wala Moi siendi. Mimi naamini Mungu aliyenipa mgongo atauponya. Mungu aliyenipa miguu ataiponya. Mungu aliyenipa macho atayaponya. Mungu aliyenipa masikio atayaponya. Mungu hawezi kunikata miguu, nitahubirije? Mungu hawezi kuninyang'anya macho nisiwaone, nitahubirije wakati macho hayapo? Utasema Mungu huyu Mungu gani huyu? Na Mungu hawezi kukubali kuaibika. Kwa hiyo Mungu hataaibika kwa sababu ya lile tatizo, kwa sababu ya lile jaribu unalopitia. Hawezi kuaibika kwa sababu yeye ni Mungu awezaye kuuisha, awezaye kuganga, awezaye kuponya. Nataka kanisa hili liwe na watu waliobadilika fikra, wenye mawazo mapana, ambao hawafanyi vitu vidogo vidogo. Watu walioshinda, waliofanikiwa hawakuwa na mawazo madogo, waliona Mungu mkubwa na wakamtumia. Tumie Mungu mkubwa, tumie Mungu. Mungu anaenda kutenda muujiza leo. Mungu anaenda. Sisi hatuimbi tena muujiza, tunataka kusema Mungu anaenda kuwapokonya watu waliokudhulumu, waliokunyang'anya vitu vyako. Kuna wengine wameshikilia hata afya yako, kuna wengine wameshikilia mali zako, kuna wengine wameshikilia viwanja. Mungu atawatoa akupe wewe. Ngoja nikwambie, hujawahi kupata kitu mpaka ukashangaa. Mungu anamnyang'anya mtu kitu, anamwambia mpe huyu.
Haraka haraka, nenda wapi? Nyumbani, njoo Alhamisi. Nimefanya hivi mkono. Kumbe ngoja nikwambie, mauti ni kivuli. Mauti ni kinachozuia uzima. Ukiambiwa pokea uzima ukasema amina, ule uzima unakuja, kile kivuli cha mauti kinafanyaje? Sijui leo yupo. Jana nimemuona, juzi nimemuona hapa Ijumaa. Presha imeisha ya kufa. Ngoja nikwambie, hata kama leo kuna kivuli cha mauti kimekutembelea, kitaondoka. Kitafanyaje? Lazima tunyang'anye adui aliyeshikilia uzima wako, aliyeshikilia uhai wako, aliyeshikilia maisha yako. Mauti na kushindwa lazima ishindwe. Kuna mahali ameandika, kuwapi wewe mauti, wewe kaburi, kuwapi kushinda kwako? Leo kaburi haitajitukuza, atajitukuza Baba aliyekuweka hai hapa duniani. Kaburi hayataweza kujificha. Kuna nyimbo wanaimba kwa wale waliokufa, kina mzee wetu, wazee wetu, nasema kaburi ni tajiri. Mimi siwezi kutukuza kaburi hata siku moja. Kaburi halina utajiri. Kaburi halina, Mungu ndio tajiri peke yake. Leo ninyi hamkuwepo wote, hamkuwepo, mlikuwepo? Sema ukweli. Si mlikuwa huko huko maswekeni swekeni, lakini Mungu akawanunua akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Sasa hivi mnapumzika, mnapumzika au hamna pumziko? Hofu ya kifo ipo. Unawaza kufa sasa hivi, unaota unapaapaa juu, unaota unazamishwa kwenye mashimo ya matope. Uvuli wa mauti umeondoka, kivuli chao kimeondolewa, kivuli chao kimeondoka, kivuli chao kimeondolewa na uvuli wao umeondolewa. Sasa wewe ni mzima. Mimi nakwambia hivi, ngoja nikwambie, nyie hamjajua na bado hamjaona, mtaona na mtajua ya kwamba Mungu niliyekuwa namhubiri alikuwa anamaanisha nini katika wakati ujao. Wakati ujao utakuwa una maana sana kwenye maisha yako. Wakati ujao utakuwa wa thamani sana kama utaujali na utautumia vizuri wakati ujao. Tengeneza wakati ujao sasa. Amen. Mwenye kiwango akiishi kwa imani hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Wangapi ni washindi hapa? Wangapi ni washindi? Sema mimi ni mshindi na nitauona utukufu wa Baba. Nataka kuona utukufu wa Baba, sio mwanadamu. Angalia huyu mtoto ameshuhudia, anasujudiwa mtu anaenda chooni. Mtu anaenda chooni anasujudiwa. Anauliza, anaenda chooni anasujudiwa? Anayetakiwa kusujudiwa nani? Mimi waliponiona naenda kujificha kule nyuma, wakasema huyu baba yawezekana sio wa Mungu. Wa Mungu akaagi mbele. Yaani uliwahi kumuona Mungu anakaaga mbele? Anakaa pembeni. Upande. Kwa sababu mimi nikijitukuza nitanaja tu haraka tu, mtaacha hata maono haya, mtasema baba Bwana alitoa, Bwana ametoa. Mimi nikiwa mdogo, nikijifanya kuwa mdogo, nikashuka kabisa, yani nikapotea, unafikiri mimi sina ukuu? Ukiwa mdogo ukajishusha, Mungu hawezi kukuinua. Heri wajidhirio wanaojishusha, Bwana atawakweza, atawainua. Na kipindi hiki yani kama haupo, kama unavyo, kama haunavyo, unajifanya kama haupo. Waulizane, mbona siku hizi hatukusikii? Unataka unisikie ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Usisikike kwa maneno mabaya, sikika kwa maneno mazuri, sifika kwa tabia nzuri, Mbaya ambazo unazisikia kwa watu na unaogopa watu kwa sababu ya vimo vyao, hali zao. Unasema hivi kweli na mimi. Wengine hapa nimeona binti yangu anashuhudia Mungu alivyombariki. Naweza mwende dukani mkabae kiatu cha mpende jirani yako kama unavyopenda. Usipompenda jirani yako huwezi kumpenda Mungu. Huwezi kumpenda Mungu wakati wewe unametoa midomo, mtu anashuhudia mambo mazuri. Wewe unanuna, nuna tu. Usiwe na wivu wala usiwe na roho mbaya. Wewe mpongeza anayetaka kupongezwa, wewe muinue yule anayetaka kuinuliwa, ili na wewe ukainuliwe. Huyo hapa. Sasa hivi una mafuta umeona? Hapo akaja hata kushuhudia. Uso sasa hivi. Kumbe kifo kinaondoa hata mafuta mwilini. Kinaondoa kabisa. Uso unajaa chunusi, unabaki na wasiwasi, alafu unakuwa unajiogopa na watu wanaogopa. Uzima ukiingia. Mapendeza. Haleluya. Leo kaburi halitajitukuza kwako, bali uzima utajitukuza juu ya haki. Utajitukuza kwa sababu Mungu amekuhesabia haki, na kwa kuwa wewe ni mwenye haki, utukufu wa Mungu upo, unakuja na unakufunika na unakuhifadhi. Sasa ngoja niwaambie, una adui yeyote wewe? Nauliza, una adui yeyote unayemjua kwamba anakusema vibaya, hapendi maendeleo yako, eh? Unaye? Asikie sasa hivi, unaye? Kama yupo na anasikia kwamba ni adui yako, Bwana anaenda kumnyang'anya alivyo navyo, watakupa. Kosa moja analofanya ni kukuchukia wewe ambaye ni mboni ya jicho la Bwana. Anasema wagusaye aigusa mboni ya jicho. Unaweza ukashangaa. Wanakuombea ufe, wanachimba kaburi, hilo kaburi halikupati. Unashangaa yule aliyeenda kuchimba na anazikwa yeye. Wanachimba mashimo wanatumbukia wenyewe. Kwa nini mtu akudharau? Kwa nini mtu akuseme bwana? Katika kusema na kukudharau ndipo Mungu anataka ajidhihirishe kwamba wewe ni mteule, wewe ni mtakatifu kama yeye alivyo. Acha wakuchelewesha. Siku ukiponyoka kwenye mikono yao, hizo spidi utakazokuwa nazo. Ulishawahi kuona mtu amepona?